Wakulima wa nyanya katika wilaya ya Babati mkoani Manyara wameeleza masikitiko yao mara baada ya bei ya bidhaa hiyo kuonekana kusuasua sokoni kutokana na uzalishaji kuwa mkubwa, jambo ambalo lilisababisha zao hilo kuporomoka bei kutoka 65,000 kwa kreti hadi 20,000. Helen Kawiche amekutana na wakulima hao.
Wakulima wanaeleza namna ambavyo wanaathirika kiuchumi mara baada ya bei ya nyanya kusuasua sokoni na kusababisha kupata hasara kinyume na matarajio yao.
Nyanya unajua kushuka inategemea na wakulima wengi wamelima kiasi gani. Kwa hiyo mkikutana sokoni lazima nyanya ishuke bei, haiangalii ubora au nini. Kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu wewe utakuwa umelima nyanya za gharama, mbegu za hybrid, lakini unakutana na yule aliyolima mbegu za local, zote mnakutana sokoni bei moja. Ndio shida iliyopo.
Mtaalamu wa kilimo kutoka TAHA Geoffrey Malimwengu anasema wakulima ni lazima wajue kalenda ya kilimo na namna ya kwenda na wakati kwa kuangalia uhitaji wa bidhaa husika ili kuepusha zao moja kulimwa kwa wingi.
Kwa upande wa sisi kama TAHA huwa tunashauri wakulima wafuate market trend. Huwa tunawashauri sana market trend. Market trend maana yake gani? Kuna msimu ambao zao fulani linakuwa tuna assume linakuwa adimu sokoni ndo mkulima alime. Na kwa nini linakuwa adimu? Labda production huu msimu wake wa kuzalisha unakuwa ni mgumu sana kwa mkulima ambaye tunamsimamia sisi TAHA, tunaweza tukamsaidia ule kupunguza ule ugumu wa production na akapata zao akaweza kufeed market kipindi kile ambacho ni bei imekuwa kubwa. Lakini sasa tunapambana na changamoto gani? Kwa mfano ya season, tunategemea mwezi wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita bei ya nyanya iwe juu, yaani wa sita angalau iweze kupungua, lakini unfortunately bei imeshuka kipindi ambacho hatujategemea. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya season. Kwa hiyo tunazungumzia namna gani tutamuokoa mkulima aliyezalisha kipindi cha mwezi wa tatu, wa nne akitegemea bei kubwa, lakini bahati mbaya ukame umekuja na watu wengi wameingia kwenye horticulture na supply imekuwa kubwa.
Wakulima wanashauriwa kufuata kanuni na kalenda ya kilimo bora ili kuepuka changamoto zinazoweza kuzuilika. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.